Once again, dude linaanza kwa kutuonesha familia hii ambayo ni familia ambayo ina magomvi makubwa sana. Kama unavyoona ni kwamba kuna mama pamoja na mwanaye wakiwa kwenye mabishano makali sana. Mama huyu amekuwa na ugomvi mkubwa pamoja na mwanaye kwa sababu amekuwa akimpangia kila kitu mtoto wake, na mtoto wake imekuwa ni ngumu sana kuweza kumwelewa. Hivyo basi twende kwenye utambulisho mfupi. Mwamba huyu anakwenda kwa jina la Lucius. Amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wanatamani kuweza kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine, lakini huwezi kuamini kwamba mamake mzazi amekuwa akimpangia kila kitu mpaka boxer ya kuvaa. Na siku ya leo wako mezani bana, Lucius pamoja na mamake mzazi wakiwa pamoja na mke wake na Lucius ambaye anakwenda kwa jina la Stefania. Huwezi kuamini, sio kwamba mwamba ana ugomvi tu na mama yake, ana ugomvi mpaka na mke wake, kwa sababu mke huyu aliweza kuchaguliwa na mamake mzazi. Na hapa mezani kulikuwa na mabishano makali sana kati ya Lucius pamoja na Stefania. Basi Stefania aliamua kuondoka kwa sababu hakutaka magomvi yaendelee, na Lucius kaweza kumwambia mama yake, hayo ndo madhara ya kuweza kumchagulia mtoto wako mke wa kumwoa. Then mwamba kaondoka pale, ili limpiga za uso mama yake mzazi na Lucius. Na tukienda upande wa pili tunamwona bidada akihangaika na drone, na Lucius kamfuata na kuweza kumchimba mkola mzito kwa kuweza kusema kwamba nimesha kupiga marufuku mara kadha wa kadha, ukae mbali na vitu vyangu. Na mwanadada aliweza kumwambia kwamba mimi ni mke wako, nina haki ya kuweza kushika kitu chochote cha kwako, ni kipi ambacho unaweza kunificha? Basi mwamba aliweza kumwambia kwamba wewe una haki ya kuweza kufanya chochote kwa sababu wewe ni mwanamke tu ambaye nilipewa na mama yangu mzazi. Kwa kibidada Stefania ilikuwa ni jambo ambalo lilimkela, basi kaamua kuteleza pale baada ya maneno mazito ya Lucius, kwa sababu Lucius alikuwa na maneno magumu sana. Hivyo bidada aliamua kwenda kwa mamake na Lucius na kuweza kumwambia kila kitu kwamba mtoto wako mimi amenichosha, ananifanyia vitu vya ovyo, ananificha, yani kuna baadhi ya vitu anavyovifanya si sawa kabisa, ninanyimwa haki zangu za kimsingi. Na mama alimfuata kijana wake na kuweza kumwambia kila kitu kwamba unachokifanya unamkosea sana binti wa watu, kwa sababu kama ungekuwa umpendi usingemuoa. Mwamba kagongelea msumari pale pale na kuweza kumwambia mama yake kwamba mimi simpendi kabisa huyu bidada kwa sababu hanifai na hafai kabisa kuishi na mimi, ni mwanamke ambaye nilichaguliwa tu na wewe. Basi mwamba baada ya mabishano makali sana yeye pamoja na mamake mzazi kateleza pale, na baada ya kuteleza kaenda sehemu kutulia na kuweza kutuliza stress zake kwa sababu ni kitu ambacho hakukipenda. Muda si punde basi Stefania ambaye ni mke wake alikuja na kuweza kumtuliza na kuweza kumwambia naomba yaishe mume wangu. Basi jamaa hakuweza kukaza roho, mwisho wa siku kamsamehe. Basi furaha ikarudi pale, michezo mingi, yani mambo yakawa freshi, yani kila kitu kikawa poa. Hii ni furaha kubwa sana kwa mama mzazi kwa sababu wanapenda wanaye wawe design hii. Ilifikia muda mpaka wakawa wanatoka pamoja, ni kitendo ambacho kilifanyika kwa muda mrefu sana, kwani familia hii iliweza kukumbwa na ugomvi mkubwa sana. Kwa wakati huu ni furaha kubwa tu kati ya Lucius pamoja na Stefania, yani mapenzi yamerudi upya kama unavyoona. Baada ya muda mrefu wa ndoa yao, basi siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuweza kufurahia miaka kadhaa ya wao kuweza kuishi pamoja. Ilikuwa ni siku ya furaha kwa wao wote wawili, na ukiangalia ni kwamba wanashuka kwa pamoja, na kulikuwa na gengi ya watu wengi sana ambao ni wanafamilia kutoka familia za pande zote mbili, kwa kina Lucius pamoja na kwa kina Stefania ambaye ni mke wa Lucius. Basi kulikuwa na furaha kubwa sana kwenye pati hiyo, na huwezi kuamini kwenye pati hiyo alikuja mwanadada mwingine kabisa ambaye alikuwa ni rafiki wa mamake na Lucius. Basi mwanadada huyu aliweza kukutana na Lucius na wakaweza kupiga story nyingi sana. Mwanadada huyu jina lake limeweza kunitoka kidogo na nitakutajia hapo baadaye, ila kwa sasa hivi tumuite Bishangazi kwa sababu mwanadada huyu ana historia kubwa na ndo amebeba picha nzima au title nzima ya movie hii. Na siku ya leo basi waliweza kupiga story sana kwa muda mrefu kati ya mwanadada huyu pamoja na Lucius. Na Lucius ilikuwa ni muda wake mzuri sana kwa sababu aliweza kupenda juu ya maongezi mazuri ya rafiki yake na mama yake, kwa sababu alikuwa ni mcheshi sana. Na tukirudi upande wa pili ni kwamba Lucius baada ya kutoka mazoezini alikutana na bidada mmoja, na bidada huyo alimuomba aweze kufahamiana na akajitambulisha pale, lakini Lucius kaweza kumkataa baada ya kumuona mwanadada ama Bishangazi, na wakaweza kurudi kwa pamoja. Bidada huyo alishangazwa sana. Na tukirudi upande wa pili, upande wa nyumbani, basi Lucius akiwa na mamake mzazi, mlango ukagongwa bwana. Lucius kinyonge kaenda kufungua. Baada ya kufungua tu kakutana na sura ya mrembo. Huyu ni Bishangazi ambaye Amekuwa akivutiwa na Lucius. Lucius baada ya kumwona alitamaki kwa sababu hakuweza kutegemea kuiona sura hii tena nyumbani kwao. Bidada huyu kama nilivyokuambia kwamba jina lilinitoka, basi nimeweza kulikumbuka, anaitwa Omawumi. Huwezi kuamini kwamba Lucius baada ya kuweza kusalimiana mama pamoja na rafiki yake, Lucius aliweza kumshika mkono bidada huyo ama Bishangazi na kuweza kuzungumza naye mambo mengi. Ilikuwa ikimshangaza mama yake mzazi kwa sababu ni kama Lucius alikuwa romantic sana kwa huyu Bishangazi. Muda si punde mke wa Lucius akawa amerudi, kwani alikuwa safari ya wiki moja ya kikazi, na baada ya kurudi basi mamake mzazi na Lucius ndo alienda kumpokea mke wa Lucius, na Lucius alikuwa busy kabisa kuweza kuongea na Bishangazi kwa sababu alikuwa amelimisi kweli kweli. Na tena upande wa pili ni kwamba Lucius pamoja na Bishangazi waliweza kukutana gym, na Lucius waliweza kusalimiana pale. Lucius kaweza kutuma vocal pale kwa kuweza kusema umependeza sana, lakini muda si punde kaja Master Jim pale kaweza kusalimiana na Bishangazi ambaye anakwenda kwa jina la Omawumi, na wakaanza kupasha pale. Kwa Lucius lilikuwa ni jambo ambalo lilimkera kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba Lucius alikuwa amemuelewa sana huyu Bishangazi na alikuwa amempenda kwa kiwango cha juu, so alikuwa na wivu naye mkubwa sana, na huwezi kuamini alikuwa akimwangalia kwa jicho baya sana huyu Master Jim. Muda si punde akaja yule demu ambaye alimtongoza mwanzo Lucius kwa kuweza kumuomba wawe marafiki. Bidada huyu anaitwa Rusi bwana, na aliweza kumuomba Lucius waweze kuwa marafiki, lakini Lucius aliweza kumkataria. Na siku ya leo Lucius alikuwa akimwangalia sana Master Jim, na bidada huyu alivyokuja Lucius hakudili naye kabisa, kwa sababu alikuwa na wivu mkubwa sana juu ya Bishangazi, na Bishangazi alivyotimba basi Lucius akaweza kumpokea begi pale na wakaweza kuteleza moja kwa moja kuweza kurejea nyumbani. Upande wa pili inaweza kutuonesha kwamba Lucius alivyoweza kurudi nyumbani, aliweza kukumbatiwa na mke wake Stefania, na Stefania kaweza kumwambia kwamba nimekumisi sana mume wangu, muda mchache ambao umeenda mazoezini basi mimi nilikukosa. Na Lucius upande wa pili pia kakutana na Bishangazi, yani alimkuta Bishangazi kumbe kaweza kufika nyumbani. Na baada ya kuongea na Bishangazi, mke wake aliweza kumtazama kwa jicho baya sana, kwani alikuwa akimshika Bishangazi kilomantiki sana. Hii inaonyesha kama ni wapenzi fulani hivi. Basi mke wa Lucius kaweza kumuita Lucius pembeni na kuweza kumwambia kwamba kitu unachokifanya mimi sijakipenda kabisa, unaonekana kabisa unampenda yule Bishangazi, na hili liko wazi kabisa, kwa sababu namna mnavyoshikana si kawaida kwamba watu wanaweza wakashikana, watu ambao ni mtu na mamake mdogo, kwa sababu kikawaida Bishangazi inabidi aitwe mama mdogo na Lucius kwa sababu ni rafiki na mamake. Lakini Lucius aliweza kulipinga leo na kuweza kumwambia kwamba usifuatilie maisha yangu, ni mara kadha wa kadha nimekwambia usinifuatilie. Lucius alikasirika na kuweza kuondoka na kurudi upande wa Bishangazi. Kwa kuwa alikasirika, basi Bishangazi likaweza kumkumbatia pale na kuweza kumfariji. Mwisho wa siku likaenda kumkalisha sehemu na kuanza kupiga story, na pale ndo ambapo Lucius kaweza kufunguka mambo yote kwamba mwanamke huyu niliweza kupewa tu na mamangu mzazi, sio mwanamke ambaye nilimpenda. Yani ndoa hii imekuwa ni ndoa ya majonzi sana kwa upande wangu, sina furaha kabisa. Yani kila kitu ambacho nakifanya mimi basi ni kitu ambacho napangiwa na mamangu mzazi. Yani sisimami kabisa kama mwanaume, nasimama kama mtu ambaye naongozwa, yani kama mtoto wa kike fulani. Basi Bishangazi likamkumbatia pale na kuweza kumpoza. Basi mshikaji, hiyo ndo furaha yake kuweza kulala kwenye kifua cha Bishangazi. Basi baada ya upweke mkubwa ambao aliweza kukumbwa nao, Lucius kaamua kumtimbia Bishangazi mpaka nyumbani kwake, na akatia huruma pale na kuweza kumwambia kwamba nyumbani kwetu mimi nimekuwa mpweke sana kwa sababu hakuna kitu ambacho kinanifurahisha. Basi Bishangazi kaweza kumtia moyo pale na kuweza kumwambia kwamba usijali, be strong, kwa sababu mamako anakupenda sana, ndio maana anafanya yote hayo. Basi mshikaji kaweza kuchekelea pale, na mwisho wa siku wakaishia kucheza game na kuweza kufurahia. Mwisho wa siku mambo yakawa poa, yani mwamba akawa na furaha ambayo ilikuwa haina kipimo. Basi stori zilipigwa pale kati ya Bishangazi pamoja na mwamba ambaye anakwenda kwa jina Lucius, lakini Bishangazi kaweza kumwambia inabidi uweze kuwa nyumbani, na mwamba aliweza kurudi nyumbani. Huwezi kuamini kwamba mamake alikuwa akimsubiri na akaweza kumwambia kwamba umeondoka tangu asubuhi hapa na unarudi sasa hivi, ulikuwa wapi na ulikuwa ukifanya nini? Lakini mwamba akaweza kumjibu na kuweza kusema kuwa mimi ni mtoto wa kiume na nina uwezo wa kufanya kitu ambacho mimi nakiona ni sahihi kwa upande wangu. Ni mpaka lini mama utaweza kunifuatilia kwenye mambo yangu? Baada ya kuzungumza hivyo, then mwamba kateleza pale, na baada ya kuondoka moja kwa moja, baada ya kufika chumbani kaweza kukutana na mke wake. Hivyo hivyo naye mke wake kaweza kumwambia kwamba kitu ambacho nakifanya si sahihi, muda huu ni saa 8 za usiku na ukumbuke kwamba uliondoka tangu asubuhi, hicho unachokifanya Sio poa. Then mke wake akateleza pale. Mwamba hakuona haja ya kuendelea na mambo mengi, karudi tena kwa Bishangazi na siku ya leo kaweza kumletea maua akiwa na furaha kubwa sana. Bishangazi baada ya kunusa ile maua kajisikia vizuri sana kwa sababu ni muda mrefu hajaweza kupewa maua. Kama unavyojua ni kwamba Bishangazi muda umekwenda sana, masuala ya mahaba kwake hakuna. Mwamba kaweza kumbusu pale Bishangazi busu zito, then kateleza. Busu hili liliweza kumtachi sana Omawumi na aliweza kujisikia vibaya kwa sababu alikuwa ameshatambua kwamba mtoto huyu kaweza kumpenda. Aliweza kulia pale kwa sababu ni muda mrefu hajaweza kupata mapenzi kama haya. Upande wa pili tukirudi gym ni kwamba Bishangazi wakati linapasha liliweza kukazwa na msuli pale na aliweza kusikia maumivu makali sana. Basi Lucius aliweza kumfuata Bishangazi na kuweza kujaribu kuweza kumfanyia huduma ya kwanza. Muda si punde akaingilia Master Jim na kuanza kumsaidia pale. Bishangazi anatoa miguno tu. Mwamba akakasirika pale na kuweza kumtoa yule Master Jim na kuweza kumwambia maneno mazito sana kwamba hii ni too much bana, umezidi, kitu ambacho unakifanya mimi sio poa na sikiandafii hata mara moja, mimi sipendi kitu ambacho unakifanya. Wakavimbiana pale nusu waweze kupigana, lakini Bishangazi akaweza kusuluhisha ugomvi huo na Mwamba akaweza kumchukua Omawumi na kuweza kumpeleka mpaka kwake. Na Mwamba alikuwa romantic so poa, aliweza kumwandalia chakula Bishangazi na Bishangazi alipenda juu ya kitu ambacho alikuwa akifanya Lucius. Huwezi kuamini kwamba mpaka muda huu Lucius hajaweza kumwambia kitu chochote Bishangazi kwamba anampenda, licha ya upendo mkubwa ambao wamekuwa wakionyesha, wamekuwa wakidate kama wapenzi hivi, lakini huwezi kuamini ni kwamba Lucius hajaweza kumwambia kitu chochote Bishangazi, yani domo limekuwa zito kinoma. Lakini Bishangazi yeye alikuwa akihesabia kwamba ni mapenzi ya mwana pamoja na mtoto, kwa sababu huyu ni sawa na mwanae kabisa, lakini juu ya namna ambavyo wamekuwa wakidate du sio poa. Na siku ya leo Lucius pamoja na Bishangazi walikuwa wakiangalia TV pale, yani wakienjoy kuweza kuangalia movie, na sio kuangalia movie tu, yani huwezi kuamini wamekuwa wakiongea na simu kwa muda mrefu sana. Usiku wa manane wanaongea kwa pamoja na wanaweza kupiga story kwa muda mrefu sana kati ya Lucius pamoja na Bishangazi ndio anakwenda kwa jina la Omawumi. Na siku ya leo basi Lucius kaweza kumfuata Bishangazi, na siku ya leo Lucius kaweza kupanga kwamba liwalo na liwe ni lazima niweze kumweleza ukweli kwamba ninampenda. Na Lucius aliweza kufanya hivyo, akaweza kumletea ua Bishangazi kama kawaida yake, akaweza kunusa na kuweza kulisifia pale ua. Basi Lucius akaweza kumbusu na kuweza kumwambia pale kwamba nakupenda sana, yani kutoka moyo natamani uwe mpenzi wangu. Bishangazi likakasirika pale kwamba mimi ni rafiki wa mama yako, mimi ni kama mama yako tu, yani mimi sina utofauti kabisa na mama yako mzazi, natakiwa uniheshimu kama mama yako, huwezi kunitongoza na kuweza kuniambia unanipenda. Basi Bishangazi liliweza kumpiga pale na kuweza kumtimua kwa nguvu zote, na aliweza kujisikia vibaya kwa sababu linajua nini maana ya mapenzi. Mwamba aliweza kurudi nyumbani kwao akiwa amelewa, na siku ya leo aliweza kuzungumza maneno mazito kwa mama yake mzazi kwamba mimi sipendi kitu ambacho unanifanyia, yani umekuwa sio kama mama mzazi, umekuwa kama mlinzi wangu, yani kama director wa maisha yangu na direct kila kitu yani. Then kaweza kuingia ndani na kajifungia mlango pale. Basi mama mzazi pamoja na mke wake na Lucius walianza kugonga mlango, na mwisho siku majibu yalikuwa ni sifuri, yani Lucius hakutaka kabisa kuweza kuwafungulia. Basi mama aliweza kuangalia kwamba alternative way ni kuweza kumpigia yule rafiki yake ambaye ni Bishangazi ambaye linakwenda kwa jina la Omawumi. Na mama baada ya kumpigia pale Omawumi, Omawumi hakuchukua muda mrefu akarudi, na Mwamba Lucius baada ya kumsikia Omawumi akiwa nje aliweza kutoka kwa furaha kubwa na kuweza kumkumbatia, na baada ya kuweza kumkumbatia hakupoteza muda, mbele ya mama yake pamoja na mke wake aliweza kumwambia maneno mazito Omawumi kwamba anampenda na anampenda sana tena sana. Na mwamba huyu aliongea huku analia huku anamshika bidada huyu. Mama alichanganyikiwa na kuweza kuchukia bidada alivyojaribu kutia neno, mwamba akaweza kumtolea maneno mazito kwamba usiingilie mapenzi yangu. Mama akaweza kumzaba kofi pale na kuweza kumwambia kwamba unazingua, wewe unaofanya ni utoto hapo, usifanye vitu vya kitoto mbele ya macho yangu. Na Omawumi aliweza kumtetea Lucius kwa kuweza kumwambia mamake Lucius kwamba usiweze kumpiga mwanao kwa sababu kupenda ni jukumu la kila mtu, yani kila mtu ana haki ya kumpenda yoyote. Mama akaweza kuchanganyikiwa pale na kuweza kusema oh Jesus, kitu kinachotokea hapa mimi sikiamini, mwanangu kalogwa ama kuna nini? Lakini hilo halikuweza kumshangaza wala kumrudisha nyuma Lucius. Ndo kwamba Lucius kaweza kumchukua Omawumi na kaweza kumleta chumbani. Alikuwa ameweza kumwandalia chumba kizuri na kuweza kukipamba kwa maua mazuri.
Mke wa Lucius alikuwa akishangazwa kwa sababu Lucius chumba hichi kikiweza kukijaza maua ya Bishangazi Omawumi, na aliweza kumwambia maneno mazuri ya mahaba mbele ya mamake pamoja na mke wake kwamba anampenda sana, lakini Bishangazi alikuwa akibisha, lakini ilikuwa ni ngumu sana kueleweka. Baada ya muda mrefu, huwezi kuamini ni kwamba Omawumi aliweza kusafiri na kwenda mbali sana ili mradi kuweza kupisha ghasia hili ambalo alikuwa amelianzisha Lucius, kwa sababu alikuwa akifosi mapenzi yeye pamoja na Bishangazi. So Bishangazi aliamua kuondoka na kuweza kubadilisha mawasiliano yote, na ili kuwa pigo sana kwake Lucius. So Lucius hakuwa na chaguo lolote, aliamua kubaki na mke wake na aliweza kurudisha mapenzi na mke wake. So aliweza kuombana msamaha pale na kila kitu kikakwisha, na utakuwa ndo mwisho wa movie yetu. Mimi kitu ambacho nilikuwa nakihitaji tu hapa, kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, basi fanya kitu kimoja, subscribe, maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia, uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification ama kuweza kupata movie zetu wakati wote. Pia usisahau kubonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, na usisahau kulike pamoja na kucomment. Na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako ni yapi juu ya movie hili kali. Na movie hili linaweza kutufundisha kwamba ukiwa umeshaoa basi ndio umemaliza maisha. Basi michepuko sio diri, kwa sababu sio kila mtu ambaye utamtaka ama sio kila mwanamke ambaye utamtaka basi utaweza kumpata. Bwana, nisiwe na maneno mengi, nichukue fursa hii ya kukuaga na kusema bye bye, asante na chao. Tutakutana kwenye movie nyingine.